Wakati dunia ikishuhudia vita kati ya Israel pamoja na Palestine, Rais wa Russia Vladimir Putin amedai mapigano hayo yanaendelea kati ya Israel na Hamas ni matokeo ya kushindwa kwa sera za nje za nchi ya Marekani, aliyedai wameshindwa kusuluhisha mgogoro huo wa muda mrefu. Putin amesema hayo jana Jumanne Oktoba 10, 2023 katika mazungumzo na Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Al Sudan aliyetembelea nchi hiyo iliyoko katika mgogoro na nchi ya Ukraine. Amenukuliwa akisema, wengi watakubaliana nami kwamba huu ni mfano wazi wa kushindwa kwa sera za Marekani katika Mashariki ya Kati. Ameendelea pia kuzungumza, imejaribu kuhodhi suluhu hiyo, lakini kwa kusikitisha haijasumbuka kutafuta maelewano ambayo yangekubalika kwa pande zote mbili, na kinyume chake ilitaka kutekeleza maoni yao yenyewe na jinsi ya kufanywa kutoa shinikizo kwa pande zote mbili. Putin amedai kuwa Marekani imeshindwa kuzingatia maslahi muhimu kwa watu wa Palestina. Kutokana na kauli hii ya Rais Putin wa Russia, nikamtafuta mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Je, ni kwa nini Putin amesema vita hii inatokana na Wamarekani kushindwa kwa sera katika Mashariki ya Kati?
Pengine hakuishia kusema tu ni kushindwa kwa sera za Marekani. Amesema ni kushindwa kwa sera za Marekani za kutaka kufanya mambo peke yake, yani kwa kujitegemea yeye. Aliongeza hili akiwalaumu kwa maana ya kwamba mataifa yenye nguvu duniani za kiuchumi na kisiasa yalitakiwa kushirikiana katika kutafuta amani ya Mashariki ya Kati na si kwa Marekani peke yake.
Ndio.
Na akaongeza kwamba na hata wanapofanya hivyo wanafanya kwa upendeleo wa Wayahudi dhidi ya Wapalestini. Alizungumza. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaleta vita. Vita ya sasa kwa ujumla, kwa kauli hiyo na uhalisia ni kwamba inasababishwa na dhuluma. Na dhuluma ya Wayahudi dhidi ya Wapalestini na majirani zake. Ile tabia ya kutaka kuwanyang'anya kila kitu, kuwavuruga, kuwaonea, na mnyonge mara zote akikosa la kupoteza, yani akifikia hatua ya kwamba huu ni mwisho, hana cha kupoteza, anaweza kuwa mbaya sana pengine kuliko hata mtu mwenye nguvu. Maana atakuja atafanya jambo ambalo hata wewe unaopigana naye mwenye nguvu zaidi utajiuliza mara tatu, retaliation anaifanya namna gani? Huyu alikuwa na maana gani? Kwa nini yukoje? Kwa nini yuko hivi? Wenyewe hawana cha kupoteza, wewe utapata lawama, wao hawajali tena mambo hayo. Kwa mimi nafikiri ndio jambo alikuwa analizungumza Putin, kumuonyesha Marekani na wenzake kwamba sera zao katika Mashariki ya Kati zimefeli mno kwa sababu ya ubinafsi. Maana wao hawapendi ushirikiano na taifa jingine kubwa, wanataka wafanye wao kwa sababu wana maslahi binafsi ya kisera na kimtizamo katika masuala ya usalama, biashara na kadhalika na kadhalika.
Lakini kwa nini Marekani amekuwa akitajwa kila sehemu? Kwa nini Marekani amekuwa akishutumiwa sana?
Anashutumiwa kwa sababu kwa historia yeye na wenzake ndio walioleta azimio la kuwaleta Waisraeli tena pale, lakini hilo peke yake lisingekuwa tatizo, hasa Ufaransa na Uingereza na Marekani. Tatizo jingine linakuwa kwamba baada ya Waisraeli kurudishwa pale, waliteka maeneo kwa msaada wa mataifa hayo ya magharibi na Marekani, wakaenda kuwanyanyasa Waarabu Misri, Syria, Libya na Lebanoni na Jordani kwa msaada wa hao hao wa Marekani na wenzake wa magharibi, na wamekuwa wakiendelea kuunga mkono sera za dhuluma za Israel dhidi ya Wapalestini hata mahala pawazi. Kwa mfano suala la makao makuu ya mji wa Israel, kwamba ya nchi ya Israel, kwamba Wayahudi wanaitakidi kwamba pamoja na kwamba ni Tel Aviv, lakini wakitaka Yerusalem, yani Bethlehem Quds iwe ndio makao makuu. Na Wamarekani wakawa watu wa kwanza kupeleka hata ubalozi wao wakauhamisha, wakaupeleka Tel Aviv, kutoka Tel Aviv wakaupeleka Bethlehem Quds, yani ile Yerusalem, kuonyesha kwamba wanaunga mkono hali hiyo, wakati wanajua kwamba Yerusalem Mashariki si mali ya Waisraeli, ni mali ya Wapalestina, na ndiko wanakogombania. Visa, vurugu na fujo zote zinazotokea zinaanzia pale kwenye misikiti hii mitakatifu, mahala pa matakatifu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana wanalaumiwa Wamarekani kwamba wamekuwa wakiunga mkono kila aina ya tamko, mwelekeo, mtazamo wa Wayahudi dhidi ya dhuluma kwa Wapalestini, na ndio maana wanalaumiwa. Kwa hiyo anachelea vile vile nguvu za Wapalestini, uwezo wao wa kujiorganize, kutengeneza hali ya mambo kwa faida yao na bila kujali hata hasara itakayokuja na kutokutaka kuonewa, ulipaji wa kisasi na nguvu kubwa za makundi ya kijihadi ambazo zinaonekana kuwa tishio sana katika maeneo mengi duniani. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo ambalo naliogopa zaidi, lakini pia jana akatangaza kwamba angepeleka msaada wa silaha kwa ajili ya kuinusuru, ya kuisaidia Israel, japokuwa haiwi moja kwa moja. Kwa hiyo hoja ya hoja ni hiyo kwamba anachelea kuingia moja kwa moja kwa sababu ya shida ambazo atazisababisha kutoka kwa Wapalestina.
Sawa, kutokana na uzoefu wako wa muda mfupi, tumeona vita sio jambo zuri. Na moja kati ya kitu ambacho watu wamejiuliza, Vladimir Putin ametoa wapi ujasiri wa kuzungumza hilo wakati vita na yeye ana vita na Ukraine. Sasa hivi kwa nini mataifa haya ya huko mbele yanashindwa kukaa mezani kufanya makubaliano, lakini bado yanaendelea kufanya vita, wakati vita ina madhara makubwa sana yanayoonekana na yasiyoonekana?
Kukaa kwenye meza za mazungumzo inategemea meza yenyewe viti vyake vikoje. Kuna viti vina misumari iliyoelekea juu, kwa hiyo ukivikalia unatobolewa makalio. Ndio hilo tatizo kwamba hawakai kwenye meza ya mazungumzo, kwa mfano Ukraine na Urusi, kwa sababu masharti anayoyaweka Urusi bila shaka ni ya kumhami dhidi ya mataifa ya Ulaya na Marekani. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi hawaliangalii sana. Vita ya Ukraine na Urusi si vita ya mataifa mawili kati ya Ukraine na Urusi, sio Kiev na Moscow. Vita ile ni dhidi ya NATO, ni NATO dhidi ya Kiev, ya nini, ya Moscow. Hilo ni jambo lazima walijua, na pengine dhidi ya ulimwengu mzima usioamini katika fikra za Magharibi na Marekani. Kwa hiyo Urusi pale alikuwa anajinusuru kwamba maadui kwamba NATO wakitaka wakiwa rubuni Ukraine wajiunge na NATO na nini, kusudi mataifa ya NATO yawe na uwezo wa kusimika mizinga na silaha na vifaa vya upelelezi wa Urusi. Kwa hiyo haya ni mambo magumu kidogo, si mambo mepesi. Na kuhusu pale Mashariki ya Kati ni the same, kwamba Waisraeli ni jicho la Wamarekani na mataifa mengine magharibi katika masala ya amani na usalama wa Marekani na NATO. Kwa hiyo kutokuwepo pale kwa Israeli yenye nguvu kunaweza kusababisha kile kinachoonekana leo kwa mtazamo wao kwamba Saudia, Kuwait, Iraki, Qatar na mataifa mengine, Iran na mataifa mengine ya Kiarabu na sio ya Kiarabu lakini karibu, yameamua kurudi upande wa China na Urusi, yamekwenda kwenye BRICS na pengine tutaanza kuangalia miungano mingine ya kijeshi ambayo ni dhidi ya Marekani na kadhalika. Kwa hiyo hawa wanafikiri kwamba bila kuwa na nguvu katika Mashariki ya Kati ni jambo la hatari katika mkakati wa vita na mkakati wa kisiasa na mkakati wa kiuchumi na ushawishi wa kikanda. Kwa hiyo hayo ndio mambo yanasababisha vita kama hii inaonekana, na wao wanamuunga mkono Israel wakati wanajua kabisa kwamba anafanya dhuluma, na dhuluma ile haifanyi tu, bali hata kwa kuambiwa fanya, sisi tupo nyuma yako na kadhalika.
Asante sana Hamdun Maliseli.
Nashukuru sana sana.
Uwe na wakati mwema.
Kwako pia, kwako pia.
Asante. Mtazamaji wa VOT Media, huo ni mtazamo wa mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Hii ni kufuatia ile kauli aliyotoa Rais wa Russia Vladimir Putin kwa kuishutumu Marekani kwamba walishindwa kutoa suluhisho juu ya vita ya Israel na Palestina. Mimi ni Latifa Leonard wa Kita. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.